Tell you, kuna kitu ambayo nimejifunza.
Yes. All right.
Unaangalia katika TV47 hapo chini ilikuwa imeandikwa hii imeenda.
Mm.
Hii imeenda. Kuna swearing in ya deputy president sahi nominee.
Yes. Yeah. Mm. Yeah.
Right now is being sworn in kama officially kama deputy president.
Professor Kindiki Kithure.
Umeona vile ameshuka na mke wake?
Nimeona ameshuka pale na mke wake.
Tulikuwa tunajiuliza na Kindiki ananga bibi.
Leo tumeona bibi. Alafu tena ame confirm kwa kushika yeye mkono.
Tumeona bibi. Yes. Ameshika mkono. That is so un-African.
Yes.
The deputy president is going to be sworn in right now.
Yes.
That is so un-African. Ameshika mkono.
Kabisa.
Ana walk mbele ya wanaume.
Mbele ya wanaume na ameshika mkono. Yaani akafanya kwamba nikakuwa na ka goosebump.
If he was a Kalenjin man, angeshamwambia we tangulia na kucha.
Yeah.
Tangulia we nani?
We, na Mluya?
Sikia sasa, tangulia.
Na Mluya? Ingekuwa Mluya?
Anamwambia mama Wafula, hiyo mchezo mimi sipendangi. Wewe acha nitangulie yako, wewe nifuatange hapa nyuma. Mimi sitaki mchezo unafanya.
Kabisa.
But if kuoga na kurudi soko was a person, President William Ruto, daktari, ndio huwa hata ameingia tayari.
You are so right. Yes. Yes.
His Excellency anaingia sasa hivi.
Mm. Wewe.
Yaani uko na mtu yako bado mnasumbuana na mtu yako, mnatumiana messages, anakutumia text anakuambia what happened, why you are breaking me.
Yes. Mm. Yes.
Na wewe tayari yani uko kwa relationship lakini ushaoga, uko ushaingia soko.
Yeah. Imagine. Kitu ambayo Reverend Jane alikuwa anatuambia haistahili.
Yes, ushachukua zero mileage, numberless.
Yes.
Ushachukua. Na unafanya harusi ya ex wako akiona.
Yes.
No, no.
Jamani, yani hata usubiri process ya dealing with, heartbreak.
With heartbreak.
Hey.
Syllabus inakimbia.
Eish.
Yani ex wako bado anang'ang'ana kusema babe sijui nini nini. Wewe unafanya harusi.
Ex wako yuko stage 2.
Na wewe usaita reverend.
Ile denial stage.